Mapema hii leo Waziri Profesa Mbarawa amefika katika stesheni ya treni ya mwendokasi Kihonda Morogoro, lengo likiwa ni kuangalia maendeleo ya mradi huu pamoja na utatuzi wa changamoto zilizojitokeza tangu kuanza kwa safari za treni ya abiria na kubainisha mpango wa kuanza kwa safari za treni ya mizigo.
Tunaamini katika mwaka huu wa fedha tutaanza hasa kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma, na faida kubwa ya usafiri huu tutaipata kwa kutumia kusafirisha mizigo, si kwa abiria. Abiria ni sehemu tu, lakini abiria ni huduma, lakini faida kubwa itapatikana kwenye mizigo.
Matarajio yetu ni kwamba hii itatusaidia sana kwenye biashara ya bidhaa ambazo zikikaa barabarani zinawahi kuharibika. Kwa hiyo mboga mboga, matunda, nini na vitu kama vile ambayo ni perishables, mambo ya horticulture na nini.
Wafanyabiashara, wakulima pamoja na madereva wa magari ya mizigo wakatoa maoni yao juu ya hili.
Itapokuja treni ya mizigo itaturahisishia sisi kupakia bidhaa zetu kwa usalama na kufika kwa usalama bila kuvunjika chochote. Mfano kama ukipakia TV najua utaisafirisha vizuri, lakini ukipakia kwenye lori zinakuja TV zimevunjika kwa sababu barabara inakuwa na mabamsi.
Ni fursa nzuri sana kwa wananchi wa mkoa wa Morogoro kwa mazao ya kibiashara, kwa maana ya kwamba sasa tutayasafirisha kiurahisi zaidi kwenda kwenye masoko ya kibiashara hususan hapo Dar es Salaam.
Naona ushindani utakuwepo, ila haitaasi sana masuala ya magari kusafiri, kwa sababu magari mizigo inakuwa ni mingi, wahitaji wa mizigo na usafiri wahitaji, kwa sababu utakuwa magrupu mara mbili.
Pamoja na mambo mengine, Waziri Profesa Mbarawa amesema tayari serikali imeagiza mabehewa ya treni 1412 ya aina tofauti kwa ajili ya kusafirisha mizigo. Teresia Mwanga, Azam News, Morogoro.